Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje-Farms, mashamba yanayotembea.
Kaka vipi?
Safi, vipi hali yako bana?
Salama, habari?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimepewa namba yako hapa
Okay, masuala ya zile pilipili mwendo kasi.
ya pilipili.
Sawa, sisi tunahusika pia tuna wakulima, tuna umoja wa wakulima, tunawasaidia kutafuta masoko.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ni kampuni, niliwahi kufika hapo soko hilo kuu la Arusha na tukafanya vipindi hapo, nafikiri kwako hatukufika. Sasa niliomba kujua mwenendo wa soko la mwendo kasi likoje, yaani kipindi gani zinaadimika na bei inakuwa shingapi, kipindi gani zinakuwa nyingi, bei inakuwa shingapi, na sasa hivi bei ikoje?
Kwa sasa hivi kama sasa naona kidogo zimekaa kwenye hali ya sasa hivi tunanunua ile roba kubwa ile ya ndoo 10.
Mm. Mm. Okay.
Unakuta kuna 100,000, kuna 80.
Okay, 100,000 na kuanzia 80 mpaka 100,000. Roba zile roba kubwa linakuwa na ndoo.
Ile inakuwa na ndoo, yaani huwa wanatufungia 11 lakini ni ndoo 10.
Okay, ni ndoo 10. Sawa. Zile ndoo 10 kubwa, sorry.
Alafu
Kubwa eh?
zile ndoo kubwa.
Okay, sawa. Na eh?
Alafu kwa sasa kama sasa hivi ndio sasa kama zimeteremka sasa hivi.
Mm, mm,
Yaani ndio bei iko chini, ila sio kivile.
mm. Iko kama shingapi saizi?
Yaani kwa sasa hivi kama kwa hiyo roba ninavyokuambia hivyo, shina maana ni 10,000 10,000 kwa ndoo.
Sawa sawa.
Lakini sasa kama kipindi ya kupanda
Mm.
kuanzia mwezi wa 7
Mhm.
kuendelea wa 8 mpaka wa 12.
Wa 7 mpaka 12 bei ndo inakuwa iko juu.
Ila hapo inaendaga miezi miwili tu, labda wa 7 na wa 8 ndio panakuwa pametulia.
Bei inakuwa
Ndio bei ziko juu.
inakuwa shingapi?
Unakuta hata
Wa 7 wa 8 inakuwa shingapi?
kwa ile roba tunanunua 110 au 120, 130 mpaka na 50.
Kwa hiyo ndoo moja ndio kusema inakuwa kwenye 12,000, 13,000 mpaka 15,000 ndoo moja hiyo.
Sawa sawa kabisa.
Okay, mwezi wa 7 na wa 8. Baada hapo ni kama vile zinateremka kidogo, zinaanza kuteremka.
Na yaani hapo sasa ndio kwamba hamna.
Hamna, okay.
Zinapotea. Kwa hiyo unaweza kukuta robo unauza 120,000, 130,000 na 40 mpaka na 50.
Okay.
Hapo ndio tunalengea huko. Saa ingine inaenda hata mpaka 200.
Inaenda mpaka 200 miezi hiyo hiyo wa 7 wa 8. Kwa hiyo kwa ndoo inaweza kafika 20,000 kwa mwezi wa 7 wa 8 kama.
Hivyo yani.
Aha. Mwendo kasi tu au mnadili pia na pilipili kichaa?
Sawa.
Pilipili kichaa vipi nayo au mdili nayo hapo sokoni?
Ile huwa tunachukuaga ikiwa kiangazi na yenyewe huwa tunachukuaga, lakini sio nyingi.
Okay.
Ile inaenda kidogo kidogo, viroba 3, 4, 5 hivyo.
Mm. Na bei yake inakuwaje hiyo mwendo nani hiyo pilipili kichaa zile? Mm.
Ile viroba vyake ni vile vya sukari.
Okay, vya kilo 50.
Kilo 50 ukijaza ile vizuri huwa sana sana unaweza kuikuta kwenye 30,000, 25,000 kwa kiroba.
Mm. Okay. Kwa kiroba. Okay. Lakini sio pilipili pendwa ikilinganishwa na mwendo kasi.
Ni tofauti sana na hiyo, ila na yenyewe inalika.
Inalika sawa. Nje na hiyo pilipili kuna hoho pia unafanya pengine hapo kwa na trend ya soko ikoje ya hoho, pilipili hoho?
Huwa hata zenyewe kuna kipindi inafikia ziko vizuri, tukishauliza tu wale wenyewe wanaopambana na hizo, unakuta unahusisha unaleta.
Mm. Okay, sawa sawa. Ila kwako wewe strictly kama mtu tuseme anataka kuleta hapo sokoni, ina maana kwako wewe ume specialize kwenye pilipili mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Okay, mwendo kasi.
Ndio kazi kubwa hiyo yani ndio mimi na fight kwa hata wale watu wa rejareja wanakuja kuchukua kwangu.
Mm. Okay, sawa sawa. Hapo ni soko la soko kuu Arusha, sio?
Soko kuu Arusha.
Sawa sawa.
Na namba yako tukiwagaia wale wakulima ambao wanataka kuleta pale, kuna tatizo yoyote ama kwa ajili ya mawasiliano sasa, kwa ajili ya biashara?
Hakuna shida, hakuna shida hata. Ndio ramani ya mtandao tunasema unasambaa.
Okay, sawa. Ni kweli na biashara sasa hivi inaenda kwenye mitandao. Asante sana, nikutakia kazi njema hapo soko kuu la Arusha, na tunatamani wakati mwingine pia tukufikie nawe, kwa sababu tumekuwa tukifika sokoni hapo, lakini tumeongea na baadhi ya watu wafanya biashara.
Sawa. Sawa.
Ya sasa kazi njema.
Basi ni vizuri.
Okay.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.